Serikali kupitia Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania, ambayo ndio msimamizi wa vyama vya ushirika Tanzania, imewezesha kukamilisha mkataba wa makubaliano ya kufufua kiwanda cha SONTOP kilichopo Songea mjini kati ya chama kikuu cha wakulima wa tumbako yaani SONAMCU na kampuni inayonunua tumbako mkoa wa Ruvuma inayoitwa Premium Active Tanzania Limited. Kampuni hiyo ilitoa kiasi cha dola za Kimarekani milioni 350,000 kama dhamana kwa ajili ya kukifufua kiwanda hicho kinachomilikiwa na chama kikuu cha wakulima wa zao hilo. Vile vile vyama vyote vya msingi vimeingia mkataba na chama kikuu cha ushirika SONAMCU ili kudhibiti tumbako yote inayozalishwa Songea na Namtumbo kusindikwa katika kiwanda cha tumbako kilichopo Songea mjini. Pindi kiwanda kitakapoanza uzalishaji, chama hicho kitakuwa kinakatwa kiasi cha fedha kama sehemu ya marejesho kwa kampuni tajwa. Swala la kuanzisha kiwanda cha samaki katika mwambao wa Ziwa Nyasa ni la muhimu sana na ni sehemu ya mpango wa serikali kupitia mpango wa uwekezaji, yani investment guide wa mkoa wa Ruvuma. Wilaya ya Nyasa imetenga eneo lenye ukubwa wa ekari 345 eneo la Kilosa kwa ajili ya ujenzi wa viwanda husika. Vile vile serikali imeshaanza kuweka mazingira wezeshi ya miundombinu kwa kupeleka umeme wa uhakika wa kilovolt 33 na ujenzi wa barabara ya lami kilomita 67 kutoka Mbinga hadi Mbamba Bay wenye thamani ya shilingi bilioni 129, meli mbili za mizigo yaani MV Ruvuma na MV Njombe, na kuimarisha mtaji nguvu kazi kwa kujenga hospitali ya wilaya ya Nyasa na vituo vya afya kwa thamani ya shilingi takriban bilioni 3.54. Aidha, wizara kwa kushirikiana na mkoa inaendelea na jitihada ya kutafuta wawekezaji mbalimbali wakiwemo wa viwanda vya kusindika samaki. Hivi sasa serikali kupitia taasisi zake za SIDO na TAFIRI zimekuwa zikifanya mafunzo ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya awali kwa wavuvi wa eneo hilo kuhusu uvuvi, usimamizi na uzalishaji wa samaki pamoja na huduma kwa wateja, yaani customer care. Pia kupitia Corporate Social Responsibility ya mradi wa barabara ya Mbinga Mbamba Bay, wilaya iliainisha mradi wa uwezeshaji wa kuongeza thamani mazao ya samaki wenye thamani ya takriban shilingi milioni 455 ili kuongeza tija ya mradi husika.